Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka NECTA ama baraza ambalo linasimamia mitihani nchini Tanzania, basi siku ya leo wameweza kutangaza matokeo ya darasa la saba, ambapo matokeo haya ni kwa mwaka 2022, ambapo kwa upande mwingine baraza hili la NECTA limeweza kuyatangaza matokeo hayo. Kwa upande mwingine siku ya leo tutakwenda kukujuza vitu ambavyo vimeweza kujiri katika matokeo haya ya watahiniwa ambao wameweza kufanya mtihani huu wa darasa la saba kwa mwaka 2022. Tukienda kuanzia Baraza la Mtihani Tanzania NECTA leo limetangaza matokeo ya darasa la saba 2022, ambapo limetangaza kufuta matokeo yote ya watahiniwa 2194 sawa na asilimia 0.16 ya watahiniwa 1,350,881 ambao walifanya mtihani, ambapo wamebainika kufanya udanganyifu katika mtihani huo wa kumaliza elimu ya shule ya msingi kwa mwaka 2022. Kwa hiyo kwa upande mwingine watahiniwa 2194 wameweza kufutiwa matokeo kwa kosa la udanganyifu. Vile vile Baraza la Mtihani Tanzania NECTA limefungia vituo vya mitihani 24 sawa na asilimia 0.13 ya vituo vyote 17,935 vilivyofanya mtihani ambavyo vimebainika kupanga na kufanya udanganyifu katika mitihani wa kumaliza elimu ya shule ya msingi 2022. Vituo hivi vimefungiwa hadi baraza litakapojiridhisha kuwa ni salama kwa uendeshaji wa mitihani. Vituo hivi ni kama Kadama Primary iliyopo Chato, kuna kituo kama Sahare Primary iliyoko Tanga na vingine vingi, ambapo zaidi ya vituo 24 vimeweza kufungiwa kwa sasa, vitohusika tena kutoa elimu ya shule ya msingi hususan katika eneo la matokeo, yani kufanya mitihani, kwa sababu wamebainika kufanya udanganyifu. Lakini Baraza la Mtihani Tanzania limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 540 na vituo sita ambavyo ni Jolandi, Castle Hill, Green Girls, Great Vision, Mtendeni, Maktaba, vyote vya mkoa wa Dar es Salaam ambavyo wametuhumiwa kufanya udanganyifu mpaka uchunguzi utakapokamilika. Kwa hiyo vituo hivi vimeweza kufungiwa vituo sita na watahiniwa 540 wameweza kufungiwa. Na vile vile Baraza la Mtihani NECTA leo limetangaza matokeo ya darasa la 7 2022, ambapo jumla watahiniwa 1,073,402 kati ya 1,348,073 wenye matokeo ambayo ni sawa na asilimia 79.62 wamefaulu, ambapo wamepata madaraja ya A, B na C. Kati yao wasichana ni 558,825 ambao ni sawa na asilimia 78.91, na wavulana ni 514,577 sawa na asilimia 80.41. Mwaka 2021 watahiniwa waliofaulu walikuwa ni 907,802 sawa na asilimia 81.97. Hivyo takwimu kuna upunguzo la ufaulu kwa asilimia 2.35, japokuwa idadi ya watahiniwa waliofaulu imeongezeka kwa wastani wa 165,000 sawa na asilimia 18.24 ikilinganishwa na mwaka 2021. Bwana, hiyo ndio taarifa kubwa ambapo siku ya leo imeweza kutoka. Kama Top 5 Media, kwa chini hapo tumeweza kukuwekea linki, unaweza kuingia katika ukurasa wa NECTA kwa ajili ya kutazama matokeo ya darasa la saba. Nenda hapo eneo la description chini kuna linki tumekusogezea moja kwa moja itakupeleka katika ile page kwa ajili ya kuangalia matokeo ya darasa la saba. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.